Tate shebuge ikala mwekiti, tate shebuge ikala mwekiti, wawe wana wawe wana wakishezega maega. Tate shebuge ikala mwekiti, tate shebuge ikala mwekiti, wawe wana wawe wana wakishezega maega. Tate shebuge ikala mwekiti, tate shebuge ikala mwekiti, wawe wana wawe wana.
Tunda, Tunda, Tunda.
We vipi?
Kusu amebakwa.
Ati nini?
Kusu amebakwa.
Unajua dogo, sipendi mazoea na utani na watoto wadogo. Hebu nieleze kweli.
Kweli Kusu amebakwa.
Kusu amebakwa?
Ndiyo.
Na nani?
Mbwilo.
Mbwilo?
Ndiyo.
Ananitafuta nini mimi? Kitu gani anahitaji kutoka kwangu? Eh?
Alafu tunajua chifu akijua kama mtu amebakwa anachokifanya.
Kwa hiyo ina maana na Kusu mpenzi wangu atakuwa na tia, ndio maana yake?
Ndio.
Sawa, nashukuru kwa taarifa. Unaweza kwenda. Mbwilo, umegusa pasipogusika. Umechochea moto ambao hautoweza kuja kuuzima. Nasemaje? Nitahakikisha nakula chungu kimoja na wewe. Ah! Mbwilo! Mbwilo!
Karibu. Agocha.
Mwindaji sio eh? Sawa sawa. Unaweza ukaniambia ni kitoweo gani ambacho unakipendelea kukwinda zaidi ukiachana na nyama miguu minne?
Samahani kwanza. Nimekusalimia lakini hujataka kuitikia salamu yangu. Umeingilia kwenye kazi yangu. Mimi ndio ni mwindaji na nawinda wanyama, kila aina ya wanyama nawinda. Sasa kwa nini umeshindwa kuitikia salamu yangu?
Labda nikwambie kitu kimoja. Kama salamu ingekuwa ni mali, basi watu wangejenga majumba makubwa sana. Mimi sijaja hapa kwa sababu ya salamu. Na nadhani unatambua kitu gani ambacho mimi nimekifuata, isipokuwa wewe unajitoa ufahamu. Labda nikwambie kitu. Wewe sio mwindaji. Wewe ni bakabaka.
Mimi? Mimi ni bakabaka?
Bakabaka ndio.
Oh. Mimi bakabaka? Kumbe ndo maana yako?
Unasubiria mizoga ya binadamu ilale then upite naye, si ndio maana yake?
Hapo nimeanza kuelewa. Hapo nimeanza kuelewa. Sawa? Sasa basi, naweza nikajua maana yako ambayo ulikuwa unamaanisha. Mimi sio bakabaka kama unavyosema wewe. Mimi napendwa.
Hivi ni mwanamke gani ambaye atakuwa punguani akili akupende wewe? Nani akupende? Na mindevu hiyo kama misumari yenye kutu? Eh?
Shunda. Hakuna mwanamke ambaye anampenda mwanaume wake pasipo sababu. Na yule mwanamke amenipenda mimi kwa sababu mimi nipo kwenye vigezo vyake.
Eh? Wewe ni mbakaji. Eh? Kwa hiyo unataka utumie fursa, si ndio manake?
Unatumia fursa ya kufanya kama unamsaidia mtu, kumbe una jambo lako. Sasa labda nikwambie kitu kimoja ambacho wewe ufahamu. Hakuna mwanamke ambaye ninayempenda kama Kusu. Mwanamke yule yuko hapa, na ukitaka kucheza naye utacheza na mimi. Sawa sawa?
Haina shida. Labda nikwambie usichokijua kingine. Yule binti yuko vizuri. Yule binti basi, kama ni maagizo ya kungwi, acha nikupe sifa zake. Kama mtoto kufundwa, kafundwa, kafundika haswa. Mtoto hajawahi. Hana kasoro yoyote.
Ah! Kimya. Usiongee upumbavu wako, sawa sawa? Usio unalopoka lopoka tu vitu vya kipumbavu. Sasa sikia nikwambie. Kama ulikuwa unifahamu vizuri, naitwa Ngashunda Msundia wana Nakuti ngenkukome.
Basi kama wewe ni Shunda, mimi ni Mbwilo, mjukuu wa Mwandikiru Palugoda. Sawa? Tutaoneshana ubabe.
Kusu. Kusu. Njoo. Agochi.
Pili.
Chifu anakuita.
Kwema lakini?
Kwema. Nilimuona Nyanzo akitoka kwa chifu. Pale pale chifu kaniita. Kaniambia nije nikuite. Vipi? Kwani kuna shida?
Hamna shida. Unajua chifu ni mtu mkubwa, akikuita lazima uogope.
Kweli chifu ni mtu mkubwa. Lakini itikia wito wake. Pengine kuna kitu cha maana anataka kukuambia.
Kigalu, we Kigalu, mapema yote unaenda wapi lakini?
Nenda kwa Sunda.
Kwa Shunda unaenda kufanya nini sasa hivi?
Kuna kitu naenda kufanya.
We mtoto jamani, yule ni mtu mzima tayari, we ni mdogo, unafuata nini kule? Anakufundisha nini kwani?
Anifundishi kitu.
Acha masiala, hutakii kwenda kule sasa hivi, kuna mambo ya kufanya hapa nyumbani.
Alafu dada, kuna muda naomba niache huru.
Ni sawa, nitakuacha huru, lakini yule ni mtu mzima. Tafuta rika lako, tafuta vijana wenzako wadogo, yule mtu mzima. Au unaenda kupata nini kule kwa Shunda jamani?
Nikirudi nitakwambia, maana nitarudi na zawadi nzuri sana.
Mtoto jamani, sasa hivi amekuwaje? Kila siku kwa Shunda, kwa Shunda. Huyu Shunda anampa nini mdogo wangu lakini? Au anamshauri nini? Lazima nijue. Lazima.
Mbona na mtu mabegani hivi? Alafu tena ni mwanamke anaonekana pia sio himaya hii.
Nimemuokota kadondoka kazimia.
Ah. Sasa kaka, mtoto mzuri kama unaenda naye wapi huko sasa hivi? Tujiongeze bwana, mtoto mzuri huyo kabisa eh. Ukiangalia hapa hamna watu bwana, tujiongeze.
Hapana. Twende wema kwanza.
Wema wa nini sasa hapa?
Tumsaidie kwanza.
Kwa hiyo sasa wewe ulikuwa unaelekea naye wapi?
Nampeleka nyumbani.
Basi sawa, okay. Twende lakini da. Mtoto mzuri kama huyo yani kabisa unampeleka nyumbani, yaani nyumbani unaenda kumweka tu, au sio? Twende basi nikusindikize, haina shida.
Margaret. Naona huko unaendelea na harakati zako za ulinzi.
Ya, lazima nilinde himaya hii. Si unajua chifu anavyoniamini? Kwa hiyo himaya yake lazima iwe na ulinzi mkali. Ndio maana umenikuta hapa.
Sasa mimi nimekuja hapa na habari nzuri kidogo. Habari ambazo niko nazo kwamba Kusu amehama kwenye himaya, yupo kwenye himaya nyingine.
Kusu amehama. Ameamua akimbie kabisa katika himaya hii. Yaani ameamua mkimbie chifu.
Bila shaka.
Sawa, za ndani kabisa amekimbia kwenye himaya ipi?
Himaya aliyohamia bado kwa sasa sijaijua, ila najaribu kufuatilia kwa ukaribu.
Amefanya makosa sana kumkimbia chifu. Yaani na hasira naye nikimkamata yeye na mimi. Ameamua akimbie kabisa, ahame. Sawa. Wewe leo nimekuamini. Siku ile nilivyokuambia nilikuwa sikuamini. Naomba ukipata taarifa yupo himaya ipi uje uniambie.
Haina shida.
Sawa.
Nitaendelea kufuatilia.
Sawa.
Nikipata habari zaidi nitakuletea.
Sawa. Yaani Kusu ameamua akimbie, ahame kabisa kwenye himaya hii. Anakimbia moto wa chifu. Hey. Anajisumbua. Huko alikoenda huko atarudi. Lazima akamatwe.
Ango,
Chile.
nina habari mpya kuhusu Kusu.
Habari gani?
Kusu amebakwa.
Kusu amebakwa?
Ndio.
Na nani?
Na Mbwilo.
Mbwilo?
Ndio.
Ah. Mbona habari mpya?
Ndio, hii ni nafasi yako sasa.
Hii habari nzuri sana kwangu. Kwa hiyo hapa sasa ni wakati wangu mimi na Shunda. Sasa nifuate Shunda kampe taarifa nzuri nzuri kama hizi. Ah, ndo mambo sasa mdogo wangu. Umejuaje? Huu ni wa kwangu peke yangu.
Haya.
Ah, mimi na kwa Shunda.
Haya.
Margot. Samahani mama. Nilikuja nyumbani kwako. Chifu alikuwa na shida na Kusu. Nikaongea na Kusu pale, akasema anatokea kwa chifu. Lakini nimerudi Kusu hakutokea kwa chifu. Hapa nilipo namtafuta mwanao. Kusu kaenda wapi?
Hapana, mimi mwenyewe sijajua hata alipoenda mwanangu. Namtafuta mwanangu sijamuona na siku nyingi, yaani sijui hata kukimbilia wapi.
Wewe mwanao unashindaje kujua alipoenda? Ile ni damu yako. Kwa hiyo lazima ujue alipoenda.
Sijui.
Na unajua mtoto wako alichokifanya. Mtoto wako kabakwa. Na unajua kosa la kubakwa. Adhabu yake ni kunyongwa hadharani. Sasa Kusu kaamua akimbie ili kunusuru kifo chake. Lakini Kusu anatakiwa apatikane.
Hapana baba, naomba nisaidie. Kaongea na chifu. Kaongea na chifu mwanangu, mimi nitamtafuta nikipata, naomba tufanye kitu mwanangu mwenyewe mmoja yule yule, sina mtoto mwingine.
Mama,
Nisaidie, naomba kaongea na chifu.
mimi chifu hawezi kusamehe. Mimi mwenyewe mama huwezi kunipa chochote kile hadi nimsamehe mwanao. Yaani mwanao akikamatwa na mtu yoyote au mimi zaidi, lazima afike kwa chifu. Na kama ikitokea hatujamuona, Na wewe utakuwa kwenye hatia, tutakukamata vile vile.